Corona ametokea. Kwa hakika ni uchungu. Lakini jambo moja Corona amefanya ni kuunganisha jamii ili tuwe pamoja. Hivi majuzi niliona watoto wakiita, "Ebu mama kuja uone, mzee wa ndevu wamekuja." Kumaanisha siku za corona hazikukua, watoto hawakujua baba. Corona tafadhali uende, lakini asanti. Kwa usafi umetufunza, hakika twanawa mikono kwa sabuni au na sanitizer kwa sekunde 20. Kwa hakika umetufanya tukue confused, tukidhani kwa hardware wanauza ugali na matumbo, wakati tunaona maji nje. Kanisani hatuendi, kisa tusikutane na watu au tusikae pamoja ili tusikoholeane. Kwa hakika madhabahu yako kwenye nyumba zetu, hatujui sadaka tutoe wapi wala fungu la kumi tumpe nani. Hakika inatuuma, lakini inatusaidia kukukemea wewe korona, uende kabisa kutoka nchi yetu. Hakika tutamwomba Mungu na ujue utashindwa. Kusafiri imekuwa expensive na pia tumefungiwa kutoka bila kusema curfew. Kwa hakika Waluhya tunaumia kwa sababu Easter ilikuwa imefika na sasa hatutaenda nyumbani, lakini tunajua hiyo ni kwa sababu ya jamii yetu. Tutalinda wazee wetu ili wasiweze kupatwa na korona. Korona ushindwe na ushindwe kabisa. Nikimaliza nasema, ewe korona usitujaribu, kwa maana tutakushinda. Hatutakaa na watu, hatutasalimia watu, mikono tutaosha. Kanisani hatutaenda, lakini tutaomba. Safari hatutaenda, tutajifungia nyumbani. Hakika tutaumia kwa chakula na kila kitu, lakini ujue sisi wote ni washindi. Tutakushinda korona, hata slay queen watatoka wajipake makeup tena. Korona ewe ushindwe na ushindwe kabisa.